2021 Big Chawa landed safe Kitunda. Sheikh Abdul Miraj Kanzin, huyu jamaa ndiye ambaye alikuwa mbele ya muda kwenye ubunifu wa styles, michano na karakta ya kipekee sana.
Naam.
Anaitwa Kali P. Kali popote.
Astaghfirullah.
Sasa nasikia upendi kabisa hayo mambo.
Astaghfirullah.
Baraka kubwa sana kukutana na wewe jamani, nimekutafuta kwa miaka zaidi ya 3 mpaka nakupata leo.
Naam. Naam.
Naamini kuna connection yangu na wifi ya peponi.
Allahu Akbar.
VPN ya mbinguni imenifikia.
Inshallah Allah akufanyie wepesi.
Kali P, kweli.
Sote tufanyie wepesi inshallah.
Kabla hujaniambia uko wapi unafanya nini, imeweza kukumbusha kwamba wewe makibonge wewe.
Naam.
Imekaa vibaya bizo.
Hapana, utanisame. Utanisame.
Nikikupeleka polisi nini nini?
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Upendi kabisa.
Hapana.
Kali P watu walikuwa wanahisi Kali P yuko nje ya nchi, ameacha muziki, wengine wanajua umeingia kwenye dini, wengine wakahisi
Nimekufa.
bahati mbaya watu wanahisi pia umefariki. Kali P yuko wapi, anafanya nini na kwa nini?
Mimi nipo hai, naendelea kutumia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama umenikuta niko nyumbani na familia hapa, familia yangu nayo, umenitembelea mgeni kama hivi. Naam.
Mara nyingi umekuwa umekataa kabisa kuhojiwa au kuonekana kwenye media yoyote ile. Leo ni upako mkubwa sana kumkubalia Big Chawa.
Kweli jambo la kwa sababu nishatoka katika mambo hayo na ni wakati sasa wenye mambo hayo kuendelea katika kuanda katika mambo hayo. Lakini kwa sababu umekuja wewe, umefunga safari mbali, umekuja mpaka nyumbani ukitaka uzungumze na mimi, ufanye interview na mimi. Mimi kama mwanadamu nimesikia hayo kukatalia. Nimesikia hayo kukatalia. Lakini kwa kweli sio katika mambo ninayopenda kufanya interview kusema kweli.
Swali la msingi, kwa nini Kali P uliamua kuacha muziki? Ulikuwa na kipaji kikubwa, mbunifu na muda ambao ulikuwa unaenda kabisa. Kwa nini uliacha?
Niliacha muziki kwa sababu kama Allah tu akitaka kumuongoza mja wake kumtoa katika ubaya au kumtoa katika jambo ambalo halipendi, Allah anamtoa. Kwa hiyo mimi nilijikuta katika nafsi yangu tu sipendi muziki. Na mara nyingi nilikuwa naambia hata rafiki zangu kwamba mimi ipo siku nitaacha muziki. Kwa sababu mimi na muziki nafanya tu, lakini sio kitu ambacho nilijua kabisa muziki sio jambo ambalo ni jambo ambalo limpendezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa siku nyingi nilijua kwamba muziki itafika kipindi nitaacha muziki.
Baadhi ya wasanii pia kama wewe walijaribu kuacha mambo ya kidunia wakaingia kwenye dini, baadaye wakarudi tena. Wewe umewezaje kubaki zaidi ya miaka 17 sasa hivi bila kujihusisha tena?
Miaka 17 haijafika.
Ni miaka mingapi?
Kama miaka 12, 13.
Ni mingi pia bado. Umewezaje kwa muda wote huo kubaki na imani yako bila kurudi kule?
Hiyo kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametaka mimi nibaki, amenibakisha. Kwa hiyo kunibakisha kwa sababu mimi mjanja au mcha Mungu sana, hapana. Nimebaki katika masuala ya dini kwa sababu Allah ametaka nibaki. Na wale ambao walikuja huko katika dini wakarudi katika mambo ya kidunia tena yale yale, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ameyapanga yote hayo. Sisi hatuna uwezo, la haula wala quwwata illa billah.
Zile nyimbo zako bado zinapigwa redioni, mtaani, ukizisikia inakuwaje Kali P?
Najisikia vibaya kusema kweli, kwa sababu sawasawa mtu alikuwa muuaji, mfano mtu alikuwa muuaji, kwa hiyo anakumbushwa au anapita sehemu anaona makaburi ya wale watu ambao wameua sehemu walipozikwa. Kwa mtu ambaye aliacha mambo ya kuua atajisikia vibaya. Wale niliwaua hapa ndio ndipo walipozikwa. Kwa mimi kusema kweli najisikia vibaya kwa katika masuala yale mambo ambayo hayamridhishi Mola wangu. Kwa hiyo katika kitabu changu yameingia mambo mabaya ambayo nitaenda kuonyeshwa siku ya Kiyama. Ni jambo ambalo kusema kweli linanisononesha wakati mwingine. Laiti nisingepita kule.
Lakini Kali P, nyimbo zako zote zilikuwa zina ujumbe positive sana. Yale drama za askari kuwafanyia raia uonevu ule. Kwa hiyo unaona bado ni kitu haramu.
Njia ya kupeleka ujumbe Allah ameshaiweka na kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitumwa Maka akafanya juhudi kwa watu wanaabudu masanamu, watu wanauana, wanafanya unyama wa kila aina.
Yeye kutumia njia yote kufikisha ujumbe isipokuwa aliwaita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipoita kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakamjua Mola wao, wakaacha mambo yote ya ubaya. Kwa njia ya kufikisha ujumbe katika jamii sio kutumia muziki. Hapana. Njia Mwenyezi Mungu ameweka taratibu kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Nilipenda story uliyoshare mara ya kwanza na kuamini P Funk Majani. Kwa kijana ambaye anapambana sasa hizi anataka kufika sehemu, mpe hamasa na tuone uzito wa legend kama P Funk Majani. Umesema alikuamini vipi mara ya kwanza?
P-Funk nilifika pale studio na jamaa zangu walinishirikisha katika kipande kidogo, maneno kama mawili. Wakarekodi, nikaenda siku kuingiza maneno mawili, nilipoingiza maneno mawili yale, P-Funk ndipo aliponiona.
Kwa sauti ile ya kiaskari
Ile ya Gaskari aliponiona P-Funk, mimi nimeondoka sijui baadaye wale wakaambiwa mama mwambieni kijana hivi. Yaani kitu kama hicho, kwa nikarekodi demo, nikapeleka, nikafanya naye kazi.
na ikawa historia kubwa.
Historia, lakini historia ya batili.
Sio nimeumia Kali P, kwa nini unafananisha sanaa yako ya muziki na kama uzoefu wa uuaji, kuua watu, unapita unaona makaburi unaposikia nyimbo zako sasa hivi? Jamani, ni kitu kibaya.
Na bora kuua na kuwa umemuua mmoja. Lakini kupoteza na kuwa unapoteza wengi ambao wanakuwa wauaji wakubwa wao.
So naamini kwamba kuna baadhi ya watu uliopoteza kupitia muziki wako uliofanya.
Naomba Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala alihifadhi na alilinde lisitokee. Wale wote ambao labda ilitokea wamepotea kupitia mimi, naomba Allah aongoze.
Kali P, najua saizi ni Ramadhan, muda mzuri sana.
Naam.
Vijana ambao hatuko kiimani sana kwamba unaona maisha si ndo haya haya. Wewe uko upande wa pili na una uzoefu kwenye masuala ya entertainment huku. Unaona kitu gani kikipo katikati cha kupita njia sahihi kama vijana wanatuambiaje?
Njia ilikuwa nzuri kurejea tu kwa Muumba wetu. Sisi wote ni kama maiti tu. Kila mmoja maiti mtarajiwa. Kwa hiyo wakati wote tunarejea kwa Mola wetu, turejea aliyakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa vijana ambao wapo, sisi kwa watu wazima sasa hivi. Kwa vijana ambao wapo inshallah taala warejee kwa Allah, na muda mzuri, muda ushakuwa kijana, ukirejea kwa Allah, Allah anapenda ibada ya kijana kuliko ibada ya mtu ambaye ameshachoka, isipokuwa anakubali, lakini ibada ya kijana inakuwa na nguvu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nimependa progress ya maisha yako Kali P. Mapema sijui ilikuwa, sijui nani alikustua, bwana wekeza, umewekeza kitunda nyumbani safi, watoto wangapi?
Wanne, mmoja.
Mke, na umewekeza pia sehemu ya kufundisha watoto. Ni daycare, ni nursery, si ndio? Kwa ajili ya kufundisha watoto wadogo. Hii ni akili ulipewa na wale wazazi ndio walikwambia bwana Kali P utazeeka fanya hivi, ndugu zako au wewe mwenyewe tu kama kijana ulijiongeza?
Ni mambo ya maisha tu, zinakuja idea na unaomba dua, basi Allah akilipitisha linapita.
Kitu gani ambacho una miss na unajivunia kwenye career ya muziki? Ingawa unasema hutaki kabisa mambo hayo, kitu gani unajivunia muda ambao ulifanya kuwa msanii?
Kitu ambacho labda najivunia kwenye kwa kipindi cha kuwa msanii tu. Kitu cha kujivunia kusema kweli hakuna. Hakuna kitu cha kujivunia isipokuwa vyote ni majuto. Vyote ni majuto. Vyote ni majuto.
Unaona wanao wanakusalimia.
Hayo yanatoka shule.
Kali P, tunakupenda sana, ubarikiwe zaidi.
Naam. Shukrani.
Na mimi naamini naheshimu sana, umeniambia ulikuwa hutaki hivi vitu lakini kukutana Big Chawa hivi naamini haya ni mahubiri pia.
Na mimi nimekubali hivyo kwa sababu wewe paka umekuja hapo umeletwa. Allah amekuleta, kwa hiyo ni mgeni.
Kweli.
Kwa hiyo kumkirimu mgeni ni ibada. Kwa hiyo na haya ni mambo ambayo utarekodi yatapita. Lakini haya maneno machache nitayozungumza, watu watafika, huenda kuna watu watayachukua, mimi nitapata faida, wewe uliosikia utapata faida, na wengine inshallah huenda akapata faida.
Kweli. True story. Kanzen, Big Chawa Leonard Safe ndo kitunda kwa Kali P. Kwa idhini yako unaweza kuruhusu tuwaonyeshe liwanja eneo lako lote kubwa hili.
Kama unaona inafaa wewe, lakini mimi nimekupa wewe kama unaona inafaa.
Upendi?
Sio sipendi au sio napenda, ila wewe mwenyewe sasa maamuzi yako utapoona hili jambo linafaa zuri, Basi mimi nimekuruhusu.
Mimi nadhani Kali P kwa kuwapa hamasa watu na kubadili ile mentality kwamba wasanii wanafanya anasa, hawana maendeleo, hawawekezi. Tuwape hamasa.
Sawa.
Pale ndo nyumbani kwetu, si ndio? Pale watoto wanne na familia ya mke, na pale ndo watoto wadogo wanapata nafasi ya kufundishwa. Kuna ubao ule, si ndio? Ni subscribe Nursery and Daycare.
Subscribe inaitwa. Subscribe.
Jengo lile nadhani kwa uzuri tungesogea pale kidogo waone kidogo. Tuko Kitunda kazi, nyumbani kwa Kali popote. Hapa ndo wanafanya michezo yao ile.
Unabembea.
Ah. Hivi ni eka ngapi ile eneo Kali P?
Mimi sijajua, sijapima bado.
Yeah. Na watoto waliosoma pale ambao wamemaliza wameshahitimu sasa watakuwa wakubwa baadhi.
Bado hii mpya tu hizi.
Ni mpya? Uwekezaji mkubwa sana Kali P.
Bado itaongezwa mpaka huko inshallah taala.
Utaongeza majengo mengine. Kwa hiyo kama ndani wanataka kujifunza nje wanaenda pale kwenye ubao wa nje.
Wengine
Hii ndo kitu ambacho hata serikali inapenda kwamba msanii unafanya baadaye unawekeza kwenye maendeleo, si ndio Kali P? Subscribe Nursery Daycare.
endeke.
Kwa kuaga tu watu wangu, sogea tu hapo kwa pale, waambie kitu cha mwisho Kali P, vijana ambao tunaamini kwamba bwana, mimi nikitaka kurudi kwa Mungu mpaka niwe nimezeeka au nimepata matatizo, tuambie.
Kwa kikubwa la kuambia sote turejee tu kwa Muumba wetu. Muda huu mchache tumepewa, tuutumie vizuri kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala basi.
Amen. Subscribe Nursery and Daycare. Education for all. Mungu akubariki Kali P.
Amin. Shukrani.